Harmonize recorded a multiple violation of the contract that we had. A multiple, that is including bringing our recent wife, Kajala, to Doha, Qatar. This was not the plan. It changed 1 to 1.5 week to the event, of which the event arrangement was already on a advanced level. So if this kind of event is on advanced level, you cannot, okay, as a promoter, you cannot deny things, because what you need now, already you've told people this guy is coming. What you need now is you let the artist enter, then now you'll manage whatever the problem that comes up. You see. So the contract that we had, we had a contract whereby he was not even supposed to come with the wife, because these are kind of things that will reduce the market of the corner of the event. Hii ni kenye ingepunguza ile nini ya event. Sasa si budget hata. Unajua kuna watu wanataka wakishajua Harmonize anakuja, anakuja peke yake, sawa. Unaelewa? Kuna watu wanataka kuona hivyo. Wakati amekuja na mwanamke basi hawataki kuja hiyo event tena juu kuna mtu anataka Harmonize, kuna wengine unaelewa vitu kama hizi. Na pia kwenye ticket aliviolate juu ilifika wakati sasa alikuwa anataka ticket ya bibi yake business class, lakini hii haikuwa kwenye contract. Unanipata? Na unajua wakati ikiwa late tayari hakuna kenye unaweza fanya. We unafanya nini tu? Unanunua juu sasa unataka msanii afike hapa. Akishafika hapa mtazungumza hayo mashida akiwa hapa. Juu tayari umeshatangazia watu wanakuja na watu wanamsubiri, watu wameshanunua matiketi.
Aha. Max, nikirudi nyuma kidogo, utanisamea hii lakini sijui kama nitaruhusiwa nini, lakini acha niseme tu. Unajua mimi nilikuwa miongoni mwako, miongoni mwa nyinyi.
Ndio.
Nilipokuwa tunaenda safari moja moja na wewe kama mshikaji wako pale hivyo Harmonize anaenda pale embassy. Embassy ikasema vizuri that muendapo mkamaliza shughuli vizuri mrudi salama. Lakini Harmonize pale hivyo alisema ati lazima tu nimalizie vitu zangu. Sasa sijui vitu gani akasema that lazima amalizie kwanza ndio sijui.
I think what he was trying to say, lazima maliziwe, it's related to those negotiation process. Negotiation process in terms of, okay, he hasn't gotten what we agreed on, and your balance yenye ilikuwa imebaki, we decided to deduct it because of this multiple violation of the contract. Unanipata? Tuliamua tu reduce kwa minajili ya ku violate the contract. Kitu ya kwanza kuata ndege, kitu ya pili kuleta bibi yake, na tukuelewana kuja na bibi yake juu kila mtu ambaye alikuwa anakuja na yeye kwenye contract ilikuwa imeandikwa huyu mtu anakuja kufanya nini na anakuja kufanya kazi gani.
Aha.
Unaelewa?
Sasa.
Hatukuandikana kwamba alete bibi yake hapa lale na yeye kwa room.
Aha.
Unaelewa?
Naam.
Sasa hii ndio kenye ilifanyika, lakini sasa juu alikuwa anataka mara ya mwisho tuliamua tufanye nini? Tuwache aje na yeye, lakini tutaongea akiwa hapa.
Ah, amazing.
Unaelewa? Juu hatukuwa tunataka chochote yenye inaweza fanya event isifanyike, na hiyo ndio kenye tulikuwa tuna avoid kabisa.
Guys, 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 tuendelee Max. Sasa Harmonize ni huyu. Show ndio hii. Venue iko confirmed. Watu wako confirmed. Ticket almost sold out. Embassy iko ndani. Harmonize ndio hiyo. Sasa embassy sema that show na saa 5. Embassy imeingia saa 4:30. Show ndio ime nini? Harmonize akuja show. Watu wanangojea. If Harmonize ange perform, what do you think that inge happen?
Unajua kumanage event ni kitu rahisi sana, si kitu ama si jambo ngumu vile watu wanafikiria. Okay? Harmonize angekataa kuperform, basi sisi angeturudishia zile pesa zetu zenye tulikuwa tumeshampatia. Unaelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Juu tayari tulikuwa tumeshampea karibu 80%. Okay? Na hii 20% tuliamua tuitoe kwa ajili ya hizi vitu dogo dogo na pia sisi kulipa tiketi mara mbili. Na unajua tiketi ya Harmonize one itinerary ilikuwa ina cost $5,000. Okay? Sasa unapata kiata hivyo dola 5,000 imelala chini. Unanipata? Sasa hapa ndio sasa tuko na shida kidogo. So tuliamua tumkate hiyo, na vile tulimkata ndio hii maneno kidogo kidogo ikatokea, mimi siingii kwenye stage, mimi sifanye nini, but baadaye ikabidi aingie. Unanipata? Na ile pesa yenye ni sawa. Ile pesa yenye si tuliweza kutoa hiyo ndio tulitoa na tukamalizia hivyo.
The Harmonize kutoka huku ndio aende aperform Dubai, mulikuwa na contract like Akitoka huku akienda huku, so it's like muli collabo na wao nani akienda huko, and then there was some misunderstanding there na ikaleta issue kubwa sana. Unaweza iongelelea aje?
Unaona Harmonize alikuwa aingie huku on Tuesday, na hiyo Tuesday wakati alikuwa kwa airport, au watu wa Dubai wako wametuma tiketi yake ya kutoka hapa aingie Dubai, na tulikuwa tumeelewa nao watoe ticket by Monday, okay? Na kama hawajatoa tuta violate ama mimi nita cancel contract now because tuli add a verbal contract. Au walikuwa naita Harmonize kufanya appearance tu kwenye klabu, mimi nilikuwa naita Harmonize hapa kufanya show, waelewa?
Unaelewa vizuri sana.
Kama kitu imetokea ni mimi ndio na lose, juu tayari umesha organize show, umeorganize all, umeorganize biashara, umeorganize kila kitu, naelewa? Au ni wenye wa klabu, Harmonize akae na bibi yake, akule, akunywe chai, unaelewa? So kuna tofauti mbili, na ndio maana niliwapea condition, lazima mtume ticket by Monday. Mkikataa kutuma, mimi maneno mengine msiniambie. Wakati walikataa kutuma, ilibidi mimi nikate ticket ya Harmonize kutoka hapa hadi Dar es Salaam, hiyo akimaliza show yangu. Na wakati nilikata ndio tena wakatuma ticket keshowe. Hii ticket mimi singe cancel kwa hiyo saa. Unapata? Juu hata Harmonize kuingia hapa kwake angeingia kama hana tiketi ya kurudi. Unapata? Sasa hii ndio ilileta shida kidogo na hao watu wa Dubai, yani kitu kidogo yani. So kitu kama hiyo, unajua sisi ni mapromota. Kuna mtu mwingine labda anataka msanii mwenye umeleta hapa, anamtaka maybe huko, mnaelewana tu okay, lakini lazima kukuwe na timeline yani. Hiyo kikwazo ya saa lazima ikikue. Hiyo kikwazo ya saa ikitolewa, basi kila mtu ajipange kivyake.
Aha, Max, swali langu lingine ni are you seeing yourself working again with Konde Gang? Because pale kwa Konde Gang kuna Ibra, kuna ule Angela, kuna other people. After that thing ilifanyika, do you think are you going out to work with them again?
Mimi naweza sema mimi sina shida na Konde Gang. Kwanza mimi hata kuja kwa Harmonize hapa naweza sema mi ni fan mkubwa wa Harmonize. Okay, lakini unajua mi shida moja nimeona na hata shida moja watu wengine wameona shida ilikuwa inatokea sana sana kwa manager huyu anaitwa Chopa. Jamaa is so unprofessional and subsequently is so incompetent. He doesn't really know how to handle things. Tulikuwa tunasumbuka hata saa zingine tunamwambia endea karatasi sijui kwa ile nini yenyu inaitwa Basata. Jamaa analala siku 3 siku 2, inabidi tunatumia pesa mingi huko mtu ajenge hizo mavikaratasi ndio wapeleke kwa ministry wa approve. So unapata vitu kaa hizi. The guy is so incompetent and to be honest, I'm willing to work with the Konde Gang music team in any way, but it has to be transparent and it has to be fair.
Yeah, sure.
Yeah, because the truth is that event is not easy, and whenever an artist anataka kumedal on your event, juu ako na jina, he doesn't care about your event and your business, we will also meddle with the name of the artist and the brand also. So it should be fair and it should be clean in a good way and also in a good will, whereby we all get something at the end.
Amazing, amazing. Because hapo Konde Gang Konde Boy aliacha kama jina yako ndio imekuwa mbaya sana by the way. Sisi tulikuwa tunasoma by the comments manze na ilikuwa ari rabbit. Sema tu promoter kuna shida. Aliharibu already sasa artist umekupata umesema ukweli wako. Anyway, Max, sasa tuko sasa kwa any other artist from Tanzania after working with Divo na shida moja zikatokea. Do you have any arrangement ya Tanzania? Tanzania?
Tuko na arrangement mingi ya Tanzania. Hata leo tumemaliza deal moja na msanii mmoja Mtanzania. Na tunaangalia njia ya yeye kuja hapa Oktoba. Ata perform kwenye venue mbili, na ni msanii mchipukuzi lakini amevuma sana. Lakini sasa unajua hiyo siwezi sema in the public.
Hiyo utakuwa disclose mapema sana na wacha watu wabaki na tamaa kwamba kuna msanii anakuja tena mkubwa kutoka wapi? TZ. Anyway, Max, sasa tukuuliza hapa kuna tena issues. Issue moja mbili tatu tumeongelea pale hivyo. Oh, Max afanya kazi wake imekuwa ilikuwa hivi na hivi. So kwa wafanyakazi, je, do you have deal with all the workers wenye kufanyia kazi kutoka kwanza?
Unajua ukifanya kazi na wafanyikazi lazima Ufuatilie kazi ile walifanya. Unanipata? Na kwa mara mingi hawa wafanyikazi ni wafanyikazi ambao wanaitwa freelancer. Okay, na wakifanya kazi saa zingine wanaweza taka kuharibu vitu za mahali wamefanya kazi mahali, unaelewa vitu kama hizo, okay.